Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almubarakun alafadil. Asalu llaha an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah, wa as'aluhu aidan an yaghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'a alabrar. Watukufu Islam, walikuja wa Mayahudi kwa Sayyiduna Rasulillahi al-Amin. Walipokuja Mayahudi hawa kwa Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wana masala yao wanataka kumuuliza Mtume. Na Mayahudi masala haya mpaka kwenda kuwauliza au kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kaida yao, kwa sababu wanawauliza au ni kawaida yao kuwauliza mitume wote, na waliwa challenge mitume wengi kwa maswala haya. Wala ya'lamuhunna illa nabii, na maswala hayo hawajui yoyote isipokuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa atashindwa kujibu maswala hayo, yazamu annahu nabiyun wa yakdhibu inda nnas, anadai kwamba yeye ni mtume na anasema uongo mbele za watu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuletewa masala haya matatu, ilikuwa ni suala la kwanza, an rajuli alladhi tawafa fil ardhi, kuhusiana na mtu ambaye alifanya tawaf, yani alizunguka ardhi, mashriqa al-ardhi wa magharibaha. Wakamuuliza tena wa an fityati la yadri ma sanau, na kuhusiana na vijana ambao hawakujua walichokuwa wanakifanya. Wa ani ruh, na kuhusiana na masala ya roho. Mambo haya matatu alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana sahaba wa Mtume Uqba ibn Rabi'a anasema jau alyahudi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yasaluna minhu, wamekuja Mayahudi kwa Mtume rehma na amani zimshukie juu yake wakimuuliza masala. Suala gani? Yasalunahu, wanamuuliza yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ani rajuli alladhi tawafa fil ardi yusamma Dhul Qarnain, wamekuja kumuuliza kuhusiana na mtu ambaye ametawala, ameizunguka hii ardhi anayeitwa Dhul Qarnain. Kwa hiyo Muislam, ka attention, kuwa tayari kwa kutaka kujua ni mtu gani huyu Dhul Qarnain, mpaka hawa watu wakataka kuuliza kujua habari zake kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu yake yeye Mtume kutaka kuangalia kwamba ni kweli Rasulul Haqqa, anataka kuonekana kwamba ni mtume wa kweli, kwa sababu habari hizi mitume waliotangulia wengi walikuwa wakizijua. Kwa hiyo maadamu wanazijua, basi na huyu Muhammad itakuwa kashapewa habari zake huyu kijana anaitwa Dhulqarnain. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa kuhusiana na huyu bwana, akawatuliza kwanza wale Mayahudi wakae vizuri kumsikiliza Mtume anasomewa ayatun karima. Kwanza Mtume aliwaambia kwa kusoma hizi aya ambazo zimeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad, wayasalunaka an dhil qarnain qul saatlu alaykum minhu zikra, wanakuuliza kuhusu kijana anaitwa Dhulqarnain, waambie watulie, minhu dhikra, tutawapa wao habari zake, watulie kwanza. Basi Mtume akawaambia huyu Dhulqarnain innahu shaban min shababi Rum, alikuwa ni kijana katika vijana wa Roma. Wa innahu min bani Iskandar, na yeye ametokana katika kabila moja linaloitwa Iskandaria. Alafu tena isitoshe kijana huyu ala Allah, Mwenyezi Mungu amemkuza. Wa innahu ala bihi malaku samaa, Mwenyezi Mungu kijana huyu kamtukuza, yani kamwinua akamfanya kuwa ni mfalme. Alafu kijana huyu wadhahaba bihi ila saddi, akaenda mpaka katika mangome. Faraa, kule alipofika katika ngome, aqwaman, akakuta watu ambao wujuhuhum kawujuhi lkilab, nyuso zao kama nyuso za mbwa. Mayahudi wametulia wanamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza zile habari ambazo kwazo hazijui isipokuwa ni mtume tu. Basi anasema kwamba katika maelezo mengine, katika riwaya nyingine kumtaja huyu Dhulqarnain, Mtume sallallahu alaihi wasallam Baada ya kushakutaja nukta yake hii, wanasema maulama, baada ya kumfichua fichua siri zake, walisema kwamba jina lake ni Iskandaria ibnu Philips al-Qanun au Al-Qudum. Huyu ndo jina lake lilikuwa jina lake Iskandaria Philips. Huko wenyewe wanamfahamu kwa hilo Iskandaria au Alexander Philips, wanamfahamu kwa jina hilo. Na yeye alikuwa ni mtawala mkubwa kwelikweli, kiasi ya kwamba alikuwa na mshauri wake mmoja anaitwa Aristotus au wanamuita Aristoto. Wanafunzi wa General Studies wanamfahamu sana huyu bwana. Alikuwa ni filosofi mashuhur, ni mwanafalsafa aliyokuwa ni mashuhuri sana. Alikuwa akiwa ni mwenye kuandika andika baadhi ya vitu na kushauri shauri kupitia kwa huyu bwana anaitwa Iskandaria au ndo yeye Dhulqarnain. Siku moja Saidina Ali hina suila an Dhulqarnain, alipokuja kuulizwa kuhusiana na habari zake huyu Dhulqarnain, faqal, akasema Saidina Ali, huyu kijana anaitwa Dhulqarnaini, nasaha Allahu azza wa jalla fanasahahu, Allah alimnasih na nasaha zile akazipata. Thumma daa ila ahlihi, akaenda kwa watu wake akaanza kuwalingania ila rabbil alamin, kwa Mola mlezi wa ulimwengu mzima. Fadhuriba, wakampiga biqurnihi, katika pembe yake ya kichwa. Yani anasema Saidina Ali, huyu bwana kisa cha kuitwa Dhulqarnain kwa sababu alikuwa na mapembe kichwani kwake. Sasa wale watu walipoenda kufuatwa wakilinganiwa katika Uislamu, waingie katika dini ya haki, fadhuriba biqurnihi, wakampiga katika kurni yake, famata, akafa. Baada ya kuipiga ile pembe yake moja akafa. Fa ahyahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa uhai tena kwa mara nyingine. Baada ya kumpa uhai Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu bwana anaitwa Dhulqarnain, fadaa ahlahu, akatoka akawafuata tena watu wake, fadharabuhu ala qarnihi, wakampiga tena katika ile pembe yake nyingine, famata. Na hapo ndo akaitwa Dhulqarnain. Anasema Abi Tufaili, nikamsikia tena Saidina Ali anasema sumia bidhulqarnain liannahu balagha mashriqa al-ardi wa maghribaha min haythu yatlu'u ash-shams wa yaghrub, kwa sababu huyu ametembea mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi, pale linapochomoza jua na pale linapozama jua. Ndio maana akaitwa Dhulqarnaini, mtu wa vipembe viwili, kwa sababu ya mambo haya aliyoyafanya huyu bwana anayeitwa Dhulqarnain. Inasemwa katika riwaya nyingine pia, mama yake mzazi ambaye alikuwa ni queen wa bwana mmoja anaitwa Philips al-Qanun, huyu bibi alikuwa ni mrembo kweli kweli, lakini hali yake moja ilikuwa inatisha na chafu kweli kweli. Alikuwa ni mwanamke ambaye ananuka sana, na mpaka akapata ujauzito wake ule, tokea apate ujauzito wake amekuwa ananuka hali mbaya, watu wanamtenga, mpaka mfalme kamtenga huyu bibi ambaye ni mama yake Dhulqarnain. Wakati kabla hajamzaa Dhulqarnain mwenyewe, siku hiyo akaenda akawafuata matabibu lislam bitibihim yatadawa an kulli dhi saqami, kwa sababu ya tiba zao hawa watu kila mtu anapona. Waislamu hao madaktari wa Kiislamu wakamwambia, unashauriwa uende katika mti mmoja unaitwa Alexander. Ukifika katika mti huo, chuma baadhi ya majani yake, tumia, itakuwa ni dawa yako. Basi bibi yule akatoka akautafuta huo mti, na huo mti ukifika katika mitaa ya Misri, mitaa karibu ya Rome, basi hapo kuna sehemu panaitwa Iskandaria kwa sababu ya huo mti uliomea katika sehemu hiyo. Basi bibi huyu akatumia mti ule akajitibu mtoto aliyemzaa, kwa sababu ya kupona kwake akaja akamwita Dhulqarnain, akaja akamwita Iskandari Alexander kwa sababu ya mti ule uliyemponya. Hizi ni baadhi riwayati ambazo zinataja kuhusu huyu bwana. Sasa wayasalunaka an Dhulqarnain, wanakuuliza kuhusu huyu Dhulqarnain. Qul saatlu alaikum minhu dhikra, waambie kwamba nitakutajieni miongoni mwa habari zake. Huyu Dhulqarnaini, Mwenyezi Mungu anasema inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa, tulimmakinisha, yani tulimpa nguvu. Inna makkanna lahu fil ardi, tulimpa yeye nguvu katika nchi zote. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, alafu tukampa kila aina ya sababu za kuzifikia, kila kitu tukampa.
Yani alikuwa ni mulkan adhiman mutamakkina, fayuti Allahu bihi ma yuta bihi almuluk, Mwenyezi Mungu akampa yeye kwa yale ambayo anawapa wafalme wengine. Alikuwa ni mfalme kwa sababu gani? Wa innahu ala malaku sama, Mwenyezi Mungu alimuinua huyu bwana akawa ni mfalme anayeitwa Dhul Qarnain. Sasa kwa sababu alizopewa zile, faatbaa sababa, sasa ikabidi aifuate ile sababu katika njia ya kheri. Na bwana huyu Dhul Qarnain, siri yake nyingine kubwa, alikuwa kana alimun bilisani nnas, alikuwa akizijua hizi ndimi za watu, yani watu wanavyozungumza yeye hali zote zile anazijua. Hakuna nchi yoyote atakayotua wanazungumza lugha tofauti na watu wengine isipokuwa allamahu Llahu biqaulihim, Mwenyezi Mungu anamjuza kauli zao, yani lisani za watu wote yeye anaweza kuzungumza, ndimi za watu wote anazizungumza. Huyu bwana anaitwa Dhul Qarnain. Na ilikuwa akitembea kwake Dhul Qarnain alikuwa ana manazilan, ana mashukio wa tariqan, alafu Mwenyezi Mungu alikuwa akimuonyesha njia, pita huku, pita huku, pita huku, yani makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa, alipewa kila kitu katika nguvu na alionyeshwa kila kitu na akapewa sababu zote. Fa atbaa sababa, yeye akaifuata njia. Hatta idha balagha maghriba ash-shamsi wajadaha taghrubu fi aynin hamiatin wa wajada indaha qauma. Sasa Dhulqarnaini hatta idha balagha, mpaka alipokuja kufika katika sehemu ambayo tagharubu min maghribi shamsi, alipofika sehemu ambayo jua linazama. Hatta idha balagha maghriba shamsi, alipofika katika sehemu ambayo jua hapo linazama. Taghrubu fi ainin hamia, analiona jua lile linazama katika chemchemu nzito au chemchemu yenye matope meusi, matope mazito yaliyokuwa meusi. Taghrubu fi ainin hamia wawajada indaha qauma, halafu pale linapozama lile jua katika ile chemchemu yenye matope meusi yaliyokuwa mazito, akakuta watu wako pale. Watu wale minhum man ahsana amila wa minhum man saa amal, kuna watu wanafanya mazuri, kuna wengine wabaya kweli kweli. Ikatoka sauti, qulna ya dhal qarnain, tukasema ewe Dhul Qarnain, imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Hao waliokusanyika hapo hao, imma an tuadhiba, ukitaka waadhibu, wa imma, na ukitaka, an tattakhidha fihim husna, wachukulie kwao wema. Hao waliokusanyika hapo Dhul Qarnain, minhum man ahsan, kuna watu wanafanya mazuri, wa minhum man saa, na kuna wengine wanafanya mabaya kabisa. Sasa imma an tuadhiba, ukipenda Dhulqarnaini tunakupa opportunity waadhibu, wa imma an tattakhidha fihim husna, ukipenda wafanyie wema. Dhulqarnain kabla ya kuchukua hatua ya yale maneno yaliyozungumzwa pale, ikabidi kwanza afanye investigation. Akaanza kuwatizama tizama wale watu, alafu akasema Dhulqarnain, qala amma man dhalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu adhaban nukra. Amma man dhalama, yeyote yule ambaye anafanya dhulma, anadhulumu. Amma man dhalama fasawfa nu'adhibuhu, huyo tutamwadhibu kisawa sawa. Thumma yuraddu ila rabbihi, tukisha kumwadhibu sisi atarudi kwa Mola wake. Fayuadhibuhu adhaban nukra, na huku akifika Mwenyezi Mungu atamwadhibu adhabu isiyojulikana. Sisi tutamwadhibu mtu huyo mwenye kudhulumu dhulumu wenziwe, mwenye kuwa na mabaya, halafu kwa Allah nuadhibhu adhaban nukra, ataadhibiwa adhabu ambayo haijulikani. Wa amma man amana, na yule ambaye ataamini, wa amila saliha, na akafanya matendo mema, falahu jazaan alhusna, Yeye huyu malipo yake takuwa ni wema. Wasanaqulu lahu min amrina yusra, na tutasema kwake yeye katika amri zetu mepesi, yani tutamfanyia sahali. Liannahu amana wa amila saliha faalaihi ajran hasana, kwa sababu yeye amemwamini Mwenyezi Mungu akafanya matendo mema, basi juu yake alipwe matendo mazuri aliyofanya, jazaa iliyokuwa sawa. Na tena tutampa mambo yaliyokuwa mepesi, kila anachokitaka sisi tutampa. Huyo ndo Dhulqarnain. Hii huku alipokwenda ni maghrib shamsi, sehemu hii ilikuwa jua ndilikuwa lilazama. Hawa watu inasemwa kwamba wujuhuhum kawujuhi lkilab, nyuso zao hazifahamiki, zinatisha kweli kweli, lakini walikuwepo wanaofanya wema, walikuwepo walikuwa wanafanya maovu. Faatbaa sababa, baada ya pale Dhulqarnaini kuondoka sasa, akafuata njia yake nyingine, akaelekezwa kwengine. Sasa nenda huko Dhulqarnain. Hatta idha balagha matlia shamsi wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta idha balagha matlia shamsi, Dhulqarnaini akaenda sehemu nyingine refu kweli kweli, mpaka ambapo hapo jua linachomoza. Matlia shamsi wajadaha tatluu, amefika sehemu ambapo jua linachomoza, yani katika hizi sehemu alizozitembelea anaona kwamba hapa jua ndipo linapozama, hapa jua kumbe ndipo linapochomoza. Lakini hizi zote ni katika asrarillah, Mwenyezi Mungu ndio siri zake. Wanasayansi wanazungumza kwamba hii world iko spherical, yani iko duara and not oblique, yani oblate, haiko zake tambarare, haiko moja kwa moja kwamba iko sehemu kuna jua inapita, iko sehemu jua linatoka, abadan, bali jua linauzunguka, ulimwengu linazunguka katika jua. Sasa hizi hali zote Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua, na ndio maana akatuletea picha kamili katika suratu Al-Kahfi aya za mwisho mwisho kule kumweleza Dhulqarnaini kwamba katembea katika sehemu A na katembea katika sehemu B, yani katembea katika sehemu linapozama jua na sehemu linapochomoza jua. Alipofika hapa wajadaha tatluu ala qaumin, kalipata jua linachomoza kwa watu, ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra, jua lile linapochomoza kwa wale watu hakuna kivuli chochote, hakuna hijab yoyote iliyokuwa inawazingira lile jua, miale yake isiwapate. Basi wale watu inasema kwamba jua lile linapochomoza wanakimbia kama mazombi mbali, kuna ulima huko, ndipo wanapoenda kukaa wakajificha mpaka jua lile linaporudi sasa kuzama, ndipo wanaanza kufanya ufisadi katika ardhi. Hao wanaonekana kwamba ni mavampire. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala picha hii kaileta katika Qur'ani, na ukimsoma bwana mmoja anaitwa Ibn Kathir, ukimsoma Ibn Abbas, watakueleza hizi habari zake kwamba hapa alikuta watu hawa qauman, watu ambao lam naj'al lahum min duniha sitra, hakukuta kivuli chochote, na watu hao walikuwa wanatisha nyoyo zao, lakini Dhulqarnain alikuwa anajua nini wanakisema, anafahamu nini wanakitaka. Kadhalika waqad ahatna bima ladaihi khubra, na hivyo ndivyo tunavyozieleza habari zake huyu bwana anaitwa Dhulqarnain. Thumma atba'a sababa, Dhulqarnaini bado hakutosheka katika kutembea yake hapo, akaendelea kufuata njia yake nyingine, yani njia hiyo anapata manazilan wa tariqan alladhi asrata Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu ambaye anamnyoshea njia hiyo. Basi Dhulqarnaini akaifuata njia hiyo, hata idha balagha baina saddaini wajada qaumun la yafqahuna wajada min dunihima qauman la yafqahuna la yakaduna yafqahuna qawla hatta idha balagha baina saddaini wajadaha qauman wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla, akaja akafika katika sehemu ya milima miwili. Katika sehemu hii fawajada min dunihima, katika sehemu zile mbili akaja akakuta qauman, watu ambao la yakaduna yafqahuna qawla, hawafahamu wanachokisema wala hawafahamu wanachokitenda. Yani watu wapo wapo tu wanapata tabu. Basi wale watu walipomwona huyu bwana wakamjua, lamma raauhum Lamma rauhu, walipomuona huyu bwana anaitwa Dhulqarnain, faarafuhu, wakamfahamu annahu Dhulqarnain, ambaye huyu ni Dhulqarnain. Makkana Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu kampa nguvu. Wakasema kumwambia yule Dhulqarnain, walimjua kwa sababu habari zake zinatajwa. Qalu ya Dhulqarnain, wakasema kumwambia e Dhulqarnain, inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharja ala an taj'al bainana wa bainahum sadda. Ya Dhulqarnain, e Dhulqarnain we, inna yajuja wa majuja, katika hii ardhi yetu hakika ya Majuj na Majuj mufsiduna fil ardhi, wanafanya uharibifu katika hii nchi, wanakuja wanaharibu haribu, ikifika jioni wanaondoka, sisi tunapata kazi tena ya kujenga. Wanakuja tena siku ya pili wanaharibu haribu, alafu wanaondoka. Mufsiduna fil ardhi, wanafanya uharibifu katika hii nchi. Yani kauli wanazozizungumza hawa watu, la yakaduna yafqahuna qaula, watu wengine hawazifahamu illa bidhulqarnain arafa Allahu alaihim lisanahum, Mwenyezi Mungu arafa Allahu alaihi bilisanihim, amemjuza yeye kauli za kuwafahamu wale watu wanachokisema. Hawa wana tatizo hili hapa, wanasumbuliwa na Juju wa Majuj. Basi wakamwambia maneno, fahal naj'alu laka kharja, hivi unaweza ukatoka wewe ukatujalia sisi ala an taj'al bainana wa bainahum sadda, ukajalia baina yao na baina yetu kwe kuna ngome maalumu. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wadhahaba bihi ila saddi, akatoka huyu mtume mpaka katika mangome. Wakati alipofika katika hii ngome, faraa qaumun au faraa aqwaman, akaja akakuta watu wujuhuhum mathalu wujuhi lkilab, nyuso zao zinatisha kama za mbwa. Ndio hawa wanaozungumzwa na wote waliokutana na Dhulqarnaini katika hiyo pembe za dunia mbili au pembe zinapozama jua mbili hizo, basi kote huko aliwakuta watu sura zao hazifahamiki, siyo sura yangu mimi na yako, zinatisha wallahi. Arafa Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewajuza wao waliotembea, lakini sio sisi, hatukujuzwa, bali ilikuwa ni sehemu ambayo tunapewa kwamba watu walikuwa wanatisha tu. Basi Dhulqarnain wakati hule akawaambia, qala ma makkanni fihi rabbi khair fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Wale walitaka kusema kwamba walitaka kumwambia Dhulqarnain, e Dhulqarnain, fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'al bainana wa bainahum radma sadda, hivi utatujalia baina yetu sisi na baina yao kuwe kuna ngome maalumu, sisi tutakupa unachokitaka Dhulqarnain, unachokitaka, kwa sababu jeshi lako kubwa na we mwenyewe una nguvu, Allah akakupa kila kitu, basi tunakupa sisi unachokitaka, sema tu unachokitaka tunakufanyia, tujalie tu kutujengea katika hizi sehemu ukuta ili wasiweze kuja hawa Ujuju wa Majuji. Ndio yeye akawaambia, ma makanni fihi rabbi khair, alionipa Mola wangu mimi ni ya kheri mengi sana, yananitosha, lakini ninachokutakeni nyinyi, faainuni biquwatin, nisaidieni mimi katika nguvu. Faainuni biquwa aj'al bainakum wa bainahum radma, nipeni mimi nguvu tu, nitajalia baina yenu nyinyi na baina ya wao kuwe kuna ngome maalumu, ukuta maalumu. Wale wakasema sawa. Qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Qala atuni zubara alhadid. Sasa kazi ikaanza, watu wakachakarika kuingia katika kutaka kutengeneza hizi kuta ili wasiweze kupita hawa wanaofanya ufisadi katika ardhi. Akasema ninachokiomba kimoja sasa, atuni zubara alhadid, nileteni mapande ya vyuma. Yakaletwa mapande ya mavyuma, hata idha sawa baina sadafaini qala nfukhu, akayachukua mapande ya vyuma yale akayatia katika ile milima miwili, halafu akasema pondeni pondeni sasa. Hata idha jaalahu nara, yalipomaliza kupondwa pondwa yale mavyuma mawili akatia ndani yake moto. Hata idha jaalahu nara faqala afrigh, hata idha jaalahu nara qala ufrigh alayhi qitra. Sasa nipeni Shaba niiweke juu yake hapa. Ikaletwa shaba, ikayayushwa vizuri shaba ile, ikawekwa juu ya kuta zile mbili baada ya kusha kusimamishwa vizuri. Hata idha sawa baina sadafaini qala nfukhu, hata idha ja'alahu nara qala afrigha, qala ufrigha alayhi qitra. Tena akasema maadamu huu ukuta nishaunyanyua, famasta'u lahu an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba, hawataweza tena an yadhharuhu, kuuparamia huu juu wakaupanda wakataka kuchupa upande wa pili, hawatoweza tena. Famastata'u lahu naqaba, wala hawataweza kutoboa toboa. Maadam tushausimamisha vizuri ukuta huu, hawatoweza tena kufanya matendo hayo. Famasta'u lahu an yadhharuhu wamastata'u lahu naqaba, hawatoweza kuutoboa tena, hawataweza tena kuuparamia ukuta huu. Akawaambia neno la mwisho, qala hadha rahmatun min rabbi, lakini hayo yote niliyokufanyieni msinione nimefanya katika uwezo wangu, nguvu zangu, abadan. Hizi ni rahma kutoka kwa Mola wangu, ni rahma kutoka kwa Mola wangu mnayoyaona hapa. Qala hadha rahmatun min rabbi, hizi ni rahma kutoka kwa Mola wangu. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, sasa itakapokuja miadi ya Allah, yani yaumul qiyama, ja'alahu dakka, huu ukuta utavunjwa. Na ukuta huu unasema kwamba ni ule ukuta uliokuwepo Maina Asia, yani ule ukuta the wall of China, ule ukuta mkubwa pale. Ukifika China huko hakuna ukuta mkubwa duniani kama huo. Aliyeujenga alikuwa anaitwa Dhul Qarnain au Iskandaria, ndiye aliyeujenga ukuta ule. Lakini idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, ikifika miadi ya Allah, ukifika siku ya Kiyama, ukuta ule utavunjika moja kwa moja. Na ukivunjika sasa, Yajuja wa Majuja watapata njia ya kupita, wataingia katika ardhi. Yaakuluna buyuta nnasa kama yaakulu rajulu khubza, ataanza kuwajuja wa Majuja watakula nyumba. Idha jaa, na pindi utakapokuja wa'du rabbi ja'alahu dakka, miadi ya Mwenyezi Mungu yauma alqiyama, ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqa, na hakika imekuwa miadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Huu ukuta utavunjika, lakini si kwa mapema hii, mtaondoka nyie, watakuja karne mpaka huko Mwenyezi Mungu atakapopataka, basi ukuta huu utavunjika moja kwa moja. Watukufu wa Islam, hii ni habari kamili ya Dhul Qarnain. Kwa hiyo insha Allah tujifunze baadhi ya mambo kupitia yeye huyu bwana Dhul Qarnain, ambayo kasasi hii imeelezwa katika Suratul Kahfi. Mwenye kuitaka kairudie, basi aisome habari hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa fadhla, kwa sababu atakuwa amefahamu kilichozungumzwa kwake Dhul Qarnain na atakuwa ameshaisoma Qur'ani kwa wakati ule. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.